Wadi na gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati usiishe hivi karibuni baada ya kushuhudiwa mvutano katika hafla moja ya mazishi. Vurumai ilizuka baada ya mwakilishi wadi wa Lwandanyi Tony Barasa kumtaka gavana Wangamati kufuata sheria anapotekeleza wajibu wake.
Siku mbili tu baada ya kikao cha bunge la Bungoma kusitishwa kutokana na vurumai za wawakilishi wadi, kizaazaa kimeshuhudiwa katika hafla ya mazishi ya mzee Fred Waliaula eneo la Tuti, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, baada ya mwakilishi wadi wa Lwandanyi Tony Barasa kumtaka gavana Wycliffe Wangamati kufuata sheria anapotekeleza wajibu wake.
In my speech also I said under Constitution of Kenya Article 183 and 185, sisi tukishafanya kazi yetu ya oversight, implementation definitely will be done by the county executive. No, we call a spade a spade. Lakini kwa maajabu, as we are talking, I've been affected. Nimepigwa fimbo mbafu na naumia.
Haya yanajiri baada ya kushuhudiwa vuta ni kuvute kati ya wawakilishi wadi na serikali ya kaunti kufuatia kuwasilishwa kwa bajeti ya ziada katika bunge la kaunti ya Bungoma.
Na hakuna mtu atatusurutisha sisi tuimbe wimbo ya kumpraise yeye. Wakati ya 2017, I remember Governor Wangamati na watu wake walikuwa wanatusi Lusaka, but we gave them political space. Kwa nini sisi wakati tunataka kuelekea mwaka kesho, if you don't want us to explain ourselves? I never voted for him. I will not vote for him, but I will be in different camp.
Baada ya kuandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi cha Bungoma, wawakilishi wadi waliovamiwa wanailaumu idara ya usalama kwa kile wanadai ni kuzembea kazini, wakisema sio mara ya kwanza vurugu kuzuka kwenye matanga.
Hizi vitu zinaendelea tu kaunti hii, bwana county commissioner, hata penye huko wewe hujawahi toa sauti. Kila wiki watu wanakongwa, kila wiki watu wanakongwa, lakini hakuna siku umesimama ukashutumu kitendo kama hiki. Ni kama venye gavana huwa anajikamba amenunua kila mtu hapa town, hata afanye makosa kani hakuna mwenye atamshika. Muche mtuambie ukweli, iwapo hamkuja kulinda wananchi, mlikuja kulinda gavana peke yake. Mambo hayo pia tujue.
Na taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, wamemtaka inspekta wa polisi Hilary Mutyambai kuingilia kati ili kuimarisha idara ya usalama katika hafla za matanga.
But I'm asking Kibicho and CS Macharia, our lives here in Bungoma as legislators is in danger and at risk.
Hata hivyo, gavana Wangamati aliwahutubia waombolezaji akiwataka kujitahadharisha na makali ya ugonjwa wa COVID-19.
But more importantly, in the Lake Region Economic Bloc. The other day, Bungoma County was rated number 3 in the new COVID numbers in the entire county. I want to ask every single leader, every person in Bungoma County to continue observing the COVID-19 protocols, kwa sababu sisi tunaambiwa saizi COVID cases ziko mingi Kisumu and we are neighbors with Kisumu.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mie ni Mike Kagwango.